Odi. Anko Doko. Anko.
Nye nini? Nipo huku chooni. Nyoko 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 asubuhi asubuhi nini?
Shikamoo anko.
Shikamoo anko.
Maraba.
Mjomba, tumefuata hela shule.
Nilijua tu. Yaani nyinyi mkionekana asubuhi asubuhi hapa nyumbani kwangu, kama hamtaki chai basi hela ya shule. Mnatakiwa mjiongeze.
Tujiongeze.
Tujiongeze.
Ha! Hilo nalo mnataka niwape darasa? Nisikilizeni. Mama zenu walikuwa wamechangamka. Kipindi wanasoma mimi nilikuwa nawaona kabisa. Wanatafuta mabwana, wanapata hela ya shule, wanaenda shuleni. Kwa hiyo hata nyinyi mnatakiwa mjiongeze. Hasa wewe mweusi wewe. Mamako alikuwa mpuzi mpuzi sana. Alikuwa anatafuta tafuta mabwana ovyo ovyo, akazaa na yule mgema pombe, akakupata wewe msichana mweusi, sura ya baba, mwili wa mama. Wewe changamka. Mwenzako huyu mama yake huyu alikuwa anachagua chagua mabwana, akapata mwanaume mzuri kabisa, akanapenda maokoto, akatoka mtoto mzuri mweupe. Hilo ni darasa hilo ninakupa. Msiseme mjomba hajasema. Oh, mjomba mama. Aya, nisubirini kule nawaletea la shule. Acheni nimalizie mambo yangu kwanza.
Unajua muda huu mimi nitakiwa niwe shule, lakini nimekuja hapa kwa sababu nakupenda mpenzi wangu.
Sawa, najua kama unanipenda sana na asante kwa kuitikia wito wangu. Hata mimi nakupenda sana.
Wewe Twiba.
Eh.
Fanyeni haraka basi. Si mnajua sehemu hii sio salama. Kila muda watu wanapita pita hapa.
We naye susubiri. Mbona mimi wewe ukiwa na mambo yako mimi sikufuatilii? Ama ukiwa na kule na mtu wako Ibra, mbona mimi wala sihangaiki wala sikupigii kelele? Na acheni mnafanya mambo yenu we mpaka basi. Hebu niache basi.
Mbona anakunyanyasa sana?
Achana naye, ana roho mbaya, yani ana roho ya hivi.
Kwa tunafanyaje mpenzi wangu?
Mimi nakusikiliza wewe tu hapo.
Kwa chochote nitakachokwambia utakubali, si ndio?
Sasa kwa nini nikatae? Yaani mimi nakusikiliza, chochote cha niambia mimi niko sawa.
Ah, basi twende kwa pale kidogo.
Lakini tusitumie muda mwingi. Unajua natakiwa niwahi shule.
Hatuwezi kutumia muda mwingi mpenzi wangu. Yaani mimi kama kuku, kimoja tu chali.
Sawa.
Nyie kama mnaenda kuzagamuana fanyeni haraka basi. Mizagamua isiwe mingi.
We binti,
Eh?
huu muda ungetakiwa uwe shuleni. Kwa nini uko hapa?
Mwalimu alituma fimbo. Kwa ndo tumekuja kuangalia fimbo huku.
Fimbo? Ina maana karibu ya shule hakuna miti mizuri ya ukata fimbo mpaka uje mpoli yote huo.
Tulikuwa tunatafuta fimbo nzuri.
We binti, na mashaka na wewe. Doko. Huu mguu ni wa kwako, sijaja kukaa hapa.
Sasa unaposema hujakuja kukaa unafikiri mimi nitakutolea kistuli hapa au kiti? We vipi?
Tuache hayo. Katika desturi zetu za Afrika, mtu akikosea lazima umrekebishe. Wakati napita pita narudi shamba, nimewakuta mabinti zako wale wawili.
Sijakuelewa bado. Hem, twende kwenye pointi.
Wale mabinti zako wawili wakiwa kwenye poli.
Hatwiba na Esther.
Umo umo, kale cheusi kale kamekaa pale.
Wakati nakuja hivi nikakaona kale cheupe akiwa na bwana, bila shaka ametoka kuzaga mwana.
Sasa wewe kuzagamuliwa binti yangu mimi, wewe kinakuuma nini? Eh? Kinakuuma nini?
Moshi unakuharibu doko.
Hebu nisikilize. Hivi kimfano wale mabinti zangu wangekuwa wa kiume, alafu ungewakuta wamekaa na wanawake, ungeniletea hizo taarifa? Subiri kwanza. Wewe unaonekana wewe jogoo lako alipandi mtungi.
Doko, hayo matusi.
Kwa sababu unanistaajabisha. Haiwezekani mabinti zangu nawakuta na wanaume unakuja kuniambia. Kwa nini hao si watongozo kwa wazagamua? We mpuuzi nini? Oya wewe. Oya wewe. Usiniletee masiala. Mimi sichekeshagi ujue. Sasa hapa hapa fanya uondoke.
Ndiyo naenda, si unatamba kisa kwako, lakini moshi unakuharibu. Mimi naenda.
Toka bwana.
Naenda ndio.
Huyu vipi huyu? Huyu na wasiwasi naye huyu. Huyu anaonekana kabisa kabisa huyu sio mwanaume rijali. Kwa sababu haiwezekani unakuta mabinti zangu huko wamekaa na wanaume unakuja kuniletea taarifa. Mpuzi mkubwa wewe. Usichokijua mimi mwenyewe binti zangu wakiwa hivyo napenda. Mali mdada zangu wameniachia, acha nijiondomole nao. Mpuzi mkubwa.
Chelekogang gang gang gang. Hiki kizazi kipya bwana, ila kuhusu movie, video, kila kitu njoo kwetu bwana. Kuhusu swala hili asituambie kitu, wewe mwenyewe unaona. Ila kuhusu movie, video, kila kitu njoo kwetu bwana. Kuhusu swala hilo usituambie kitu.